Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana na kila mtu amekuwa akitaka kabisa kukaa navyo mbali, basi ni swala la Esma kuweza kuchonganisha familia yake yeye mwenyewe, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akilaumiwa sana, hali ya kuwa achana na Harmonize baada ya kufufua makaburi, sijui kumjali mama yake, kumjali baba yake, no. But moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawafahamu basi ni kwamba Esma ndio chanzo kwa kila kitu, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufafanua na kusema kwamba mke wa Ricardo Momo ameweza kutembea na Msizwa, na watu wakajiuliza sasa inakuweje mke wa Ricardo Momo aweze kutembea na Msizwa hali ya kuwa kila mmoja anajua kwamba Ricardo Momo ni mtu wa aina gani, lakini pia Msizwa ni mtu wa aina gani. Basi hapo ndipo ambapo maswali mengi yakaanza kutokea sana, na ndipo ambapo baada ya hapo kulaumiwa, basi ikaja na Ricardo Momo akaweza kuulizwa kwamba kwani yeye ndugu wake yeye na Diamond Platnumz umeanzia wapi? So hapo ndipo ambapo sasa paliweza kuja kuvuruga jamii, ambapo Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz aliweza kupigiwa simu live kabisa kupitia Wasafi FM, na ndipo akaanza kumwaga ugali wote na mboga zake, na hapo ndipo watu ambapo sasa gumzo likaanza kuibuka kwamba Diamond Platnumz baba yake si Mzee Abdul bali baba yake ni Nyange. So kitu hicho hapo ambapo anaitwa Salum Nyange. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuwashtua watu wengi sana, lakini Esma akaamua kuongea haya, ambapo aliweza kuposti picha ambayo kimeonyesha Mzee Nyange, lakini pia na Diamond Platnumz, ambapo aliweza kusema kabisa nimeyataka dada na wivu juu. Yani ndo hivyo hivyo anasema yeye mwenyewe ndo ameyataka mwenyewe, lakini pia wivu juu pia ndo uliomsababishia aweze kufanya hivyo hapo. So unaweza kuona the way ambavyo Esma Platnumz ameweza kufanya kitu hicho hapo, basi ni kitu ambacho yeye mwenyewe lazima ajutie katika maisha yake, kwa sababu ni kama ile ambayo heshima ambayo alikuwa anapewa, kwa sababu yeye ni kama vile dada wa Diamond Platnumz, lakini ni kama vile sasa hivi hawezi kuipata sana kama vile ambavyo ameweza kuipata mwanzo, bali anaonekana kwa sasa hivi heshima ile ni ngumu sana, na kila mtu ashajua kabisa kwamba Esma si mtoto wa Mama Dangote ya mama Diamond Platnumz hajazaliwa tumbo moja na Esma Platnumz. So ndio kitu ambacho kipo na kila mmoja ameweza kukikoti iko hapo. So bwana, tunaona ni kama vile Esma ameyavulunda kinoma noma, na kila mtu amekuwa akimletea shutuma mbaya sana, na kila mtu amekuwa akimlaumu sana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu Esma angeweza tu kutulia na zile situation ambazo zimeweza kutokea, basi kila kitu kingeweza kwenda sawa. Lakini Esma ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kutokubali sana kushindwa na kutaka kuongea ukweli wowote, kwa sababu Esma anaonekana ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa hawezi kabisa kuongea uongo wowote ule, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kimekuwa kileta vitu ambavyo ama sintofahamu nyingi sana, na mpaka pale ambapo sasa imekuja kupalangua ama imekuja kuleta chuki na visa vingi sana katika familia ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kama vile wanamtesa Diamond Platnumz wala hawamtesi mtu mwingine, kwa sababu wale ni kama vile washazoea maneno yale kusanifiwa, lakini na vitu vingi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, I'm not sure. Romy Jons inaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawajapendezewa kabisa na kitu ambacho pia kimeweza kutokea kwa upande wa Mama Dangote, lakini pia kwa upande wa mtu yoyote, kwa sababu kila mmoja amekuwa akihisi kabisa kwamba Romy Jons ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikionekana wazi kabisa ni jinsi ambavyo Romy Jones ameweza kutoka mbali na Diamond Platnumz, lakini pia akijiuliza maswali mengi sana kama litaweza kumtokea kama lile ambalo limeweza kumtokea Queen Darleen, basi ingekuwa kuwa vipi? So unaweza kuona the way ambavyo swala hilo hapo lipo, unaweza kuona likiwa na mashiko makubwa sana. Unaweza kuona kama vile amekuwa akiongea as a comedy, lakini ni kitu ambacho kina ukweli na kina mazingatio sana ndani yake. Unaweza ukachukulia poa vile ambavyo unaweza kuchukulia poa, lakini kitu ambacho kipo very very serious na ni kitu ambacho kusema za ukweli, kama utakuwa na akili zako timamu na utaanza kujiuliza, basi kila kitu unaweza kuona kabisa Romy Jones amekuwa akiongea vitu ambavyo ni pointi sana. Romy Jones pia ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz na ni mmoja kati ya watu ambao ni wana familia wa WCB. Lakini pia bwana Romy Jones ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwa karibu sana na Queen Darleen na kutotaka kabisa Queen Darleen aweze kuwa mbali kabisa na WCB, na ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa happy kabisa kuwa na Queen Darleen. Na Romy Jones bwana ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiamini yale ambayo yamekuwa yakitokea kwamba yameweza kutokea tu kwa sababu yamepangwa kutokea, lakini no way out. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimwamini sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kingeweza kutokea kwa upande wake yeye hapo Queen Darleen. So Romy Jones bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana pale WCB hawana kale kaunafiki hata kidogo, bali anaonekana ni mtu mmoja sana poa na ni mtu mmoja ambaye ni matured enough, lakini pia ni mtu mmoja ambaye hanaga tatizo na mtu yoyote, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana Romy Jones na kuonekana ni mtu sana wa thamani pale WCB. Lakini pia so unachotakiwa kujua kwamba Romy Jones na Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana, na kitu haiko hapo kipo wazi kabisa, na kila mmoja angeweza tu kuona kila kitu ambacho ama situation yoyote ambayo ingeweza kutokea kwa upande wao wawili. Inaonekana happy ikiwa imetanda kati yao wawili, kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Kila mmoja anaonekana kumzingatia sana mwenzake, lakini pia kila mmoja akionekana kumpenda sana mwenzake, na hii ndio love kati ya watu ambao wamekuwa wakipendana. So bwana, nikwambie tu ukweli kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika maisha basi ni love. So love ya Queen Darleen na Romy Jones imekuwa ikienda mbali sana, na watu hawa hapa wameshakuwa ndugu kabisa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza akaona kitu tofauti sana kati ya Queen Darleen lakini pia na Romy Jones. Lakini kila mmoja basi ambapo angeweza kumwambia mwenzake maneno mazuri, Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri, lakini pia Romy Jones angeweza kumwambia Queen Darleen maneno mazuri, lakini pia Queen Darleen angeweza kumwambia Romy Jones maneno mazuri. So huo ndio undugu bwana, undugu ni kufana wala undugu si kufanana. Ndugu mtazamaji wangu, mimi niishie hapo tu, lakini nikwambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko very clear, lakini pia kitaweza kusaidia na watu wengine waweze kupata kitu fulani hivi. So pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.